Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho tumenotice ni kwamba hatimaye Harmonize bwana ameamua kuwakumbuka watu ambao wanamsupport katika mitandao ya kijamii. Hawa ni watu ambao wamekuwa wakijituma, wakijitoa kuzungumza mazuri mengi ya Harmonize, kusupport movement pamoja na ideology ambazo Harmonize amekuwa akizirepresent katika mziki huu hapo wa Bongo Flava, ambapo kwa mujibu wa ni watu ambao wanafahamika kabisa. Tunajua kabisa kwamba hapa kuna ABIKUBANGA, lakini pia kuna MR PIMBI ambao ni wadau ambao huwa wanakuaga wanampambania sana Harmonize. Lakini kitu ambacho tumekuja kunotice bwana ni kwamba MR PIMBI na ABIKUBANGA baada ya Harmonize kufungua kampuni ya kubeti, moja kwa moja ameamua kuwapatia ubalozi, jambo ambalo linaonyesha kabisa kwamba ni wazi jinsi gani ambavyo amewakumbuka, ameamua awasupport kama the way ambavyo wao pia wanamsupport, kwa sababu issue kama hivi ya ubalozi manake ni kwamba kuna pesa wanakuwa wanapatiwa, yani kuna kiasi ambacho wanapatiwa ambacho ni kitu kizuri sana kuona vitu kama hivi ambavyo vinawapa nguvu, vinawatia moyo, vinawafanya wajisikie kwamba wako pamoja na Konde pale katika shida, lakini pia vile vile kwenye mafanikio kama hivi. Konde amefungua kampuni, basi na wenyewe nao pia kwa namna moja au nyingine wana mchango wao na wanapata shavu kidogo in one way or another. So hicho ndio kitu ambacho tumekinotice ni kwamba baada ya Harmonize kufungua kampuni hiyo ya kubeti, basi moja kwa moja Pimbi pamoja na ABIKUBANGA wamepata ubalozi katika kampuni hiyo ya Bukua Mamilioni. Na hivi karibuni bwana, kulikuwa kuna event yao ambao walikuwa wameiandaa kwa ajili ya kufanya promotion zaidi kwa upande huo wa kampuni hiyo ya kubeti ya Harmonize. Kwa hiyo MR PIMBI bwana aliamua kuzungumza, kuweka wazi kwamba hivi karibuni bwana watakuwepo pale Tabata kwa ajili ya kufanya promotion ya kampuni hiyo, na sio Tabata tu, nadhani hii promotion itaendelea katika maeneo mengine tofauti tofauti jijini Dar es Salaam. Msikilize hapa Pimbi then tuendelee.
Wakazi wa Tabata tunakuja na Bukua Milioni maeneo ya Tabata. Kwa hiyo kaeni mkao wa kula wakazi wa Tabata. Mimi MR PIMBI pamoja na ABIKUBANGA mabalozi wa Bukua Milioni tutakuwepo hapo Tabata kuanzia mida ya saa 10 tukitoa elimu juu ya Bukua Milioni, lakini pia elimu hiyo itaambatana sambamba na kuwezesha shilingi 1,000 kwa kila mtu utakayefanikiwa kutuona au kutusogelea karibu. Tutakupatia shilingi 1,000 uweze kucheza Bukua Milioni, na wakati huo huo shilingi 1,000 yetu tunayokupatia ndio tunakupa elimu hapo hapo namna ya kucheza Bukua Milioni. Wakazi wa Tabata, get ready for that. Tutakuwa maeneo tofauti tofauti kuanzia majira ya saa 10. Hii sio ya kukosa. Cheza ujishindie mara kibao. This is MR PIMBI right here, the president of Pimbi Empire.
Ya, hicho ndo kitu ambacho amekizungumza MR PIMBI, lakini pia vile vile yuko ABIKUBANGA. Kuna video nyingine by the way imeonekana akiwa yupo ABIKUBANGA pamoja na MR PIMBI wakiwa kwenye gari wanaelekea katika hiyo event ambayo wenyewe walikuwa wameiandaa kwa ajili ya kutoa elimu zaidi kwa Watanzania na mashabiki wa Konde Gang kuhusiana na jinsi ambavyo ya kucheza hiyo Bukua Milioni ambayo ni kampuni mpya kabisa ya Harmonize.
Mabalozi, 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 tuko zetu njiani.
Yeah, man, yeah, man, yeah, man, yeah, man.
Tuko zetu njiani tunaelekea kazini.
Yeah, tunaenda kupewa pesa.
Baba, hiki kituo tunaenda wapi sasa hapa?
Hapa sasa hivi tunaenda Tabata sokoni pale kwenye soko la wazazi. Tunakutana soko la wazazi.
Labda tuwaambie nyinyi ambao bado hamjapata habari hii.
Yeah.
Namna ya kucheza, ingia kwenye menu ya mtandao wako.
Yeah.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na hapa bwana kuna maelezo kibao ambayo MR PIMBI ameyaeleza kuhusiana na hiyo issue. Lakini pia kitu kingine ambacho tumenotice kutoka kwa MR PIMBI na ABIKUBANGA ni kwamba ABIKUBANGA bwana ameruka live, ameelezea kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo vinaelekea kuja kutokea hivi karibuni kuhusiana na, amedokeza kuhusu swala la Harmonize anataka kuja na kazi mpya kabisa hivi karibuni, yani as soon as possible Harmonize bwana anataka kuachia kazi nyingine ambayo hii ni kazi tunaelewa kwamba Harmonize amekuwa ni msanii bora sana kwenye upande wa nyimbo fulani hivi za break up. Kama unakumbuka Single Again bwana, baada ya kuwa na majonzi mazito aliwekaga Single Again. Nyimbo za mapenzi kama vile nyimbo kama Nitaubeba, Ni nyimbo fulani hivi za mapenzi, ni Nitaubeba, Naogopa na nyimbo nyingine kibao ambazo ameshawahi kuzitoa. Lakini pia Harmonize amekuwa ni mkali zaidi kwenye kitengo cha inspirational songs, nyimbo za kuwapa watu moyo wazidi kuendelea kupambana, kutokukata tamaa, kama vile Never Give Up pamoja na nyimbo nyingine nyingi. Sasa hii hapa bwana ni nyimbo ya Bata kutoka kwake Harmonize, ngoma ambayo watu wengi sana hawajazoea sana kumuona Harmonize akiwa katika mambo hayo ya bata bata. Nyimbo ambazo tumezizoea tunazifahamu kwamba ni nyimbo za mapenzi, break up pamoja na inspiration kutoka kwake Konde. Lakini hii hapa bwana ni nyimbo ya Bata inakwenda kwa jina la Sherehe, ngoma ambayo ABIKUBANGA bwana ameamua kusanua Watanzania na mashabiki wa Harmonize kwamba kuna track ambayo inakuja inaitwa Sherehe ambayo inatoka kwake Harmonize hivi karibuni. Kwa hiyo ABIKUBANGA pia kuna video hapa ameruka live akiwa anazungumzia swala hilo na ameeleza wazi kabisa kwamba hii nyimbo bwana itakuja kuwa ni finito, mwisho wa matatizo, kutokana na kwamba pale YouTube bwana wanataka Konde Gang wao wakae wao wenyewe kuanzia namba 1, namba 2, 3 na kuendelea. Akiwa anamaanisha kwamba namba 1 pale tunafahamu kabisa kwamba sasa hivi yuko Ibra, lakini Harmonize akitoa ngoma nyingine ya Sherehe it means kwamba ata take over, atakuwa namba 1 yeye on trending YouTube, namba 2 atakuwa ni Ibra, nyimbo ya Tubariki ambayo amefanya na Billnass pamoja na Whozu humo ndani. Lakini namba 3 itakuwa ni Sensema ambayo amefanya Rayvanny na Harmonize. So hicho ndio kitu ambacho amekizungumza ABIKUBANGA kuhusiana na ujio wa ngoma mpya kabisa ya Harmonize. Ukiachana na mambo ya Bukua Milioni, hilo pia ni moja kati ya vitu ambavyo amevizungumza ABIKUBANGA kwamba Konde bwana anakuja na ngoma mpya na hii itakuwa ni ngoma ya kufunika bovu, yani kuhakikisha kwamba mji unatulia tuli, mambo mengine yanaendelea, Konde Gang wakiwa wanatawala pale katika trending tab ya YouTube. Nataka msikilize ABIKUBANGA mwenyewe, alafu tutaangalia maoni, baadhi ya maoni ya wadau ambao watakuwa wameweka katika comment section.
Hoya wanangu, Harmonize CEO wa Bukua Milioni kesho kutwa anaenda kutoa ngoma inaitwa Sherehe au vipi bana? Before hapo kumbuka nyimbo ya Ibra Tubariki ndio iko namba 1 kwenye platform zote. Wewe sijajua hapo anaenda kushindana na msanii wake au ameona msanii wake amekosa competition au ndo anataka YouTube waichafue yote. Yaani kwamba namba 1 ikae Sherehe, namba 2 ikae Tubariki, namba 3 ikae Sensema, namba 4 Mchuchu, namba 5 Bukua Milioni. Haya bana, baadaye.
Yeah, so hicho ndio kitu ambacho amekizungumza ABIKUBANGA akiwa anajiuliza kwamba Harmonize ni kwamba anataka pale katika YouTube yeye peke yake ndo trend pamoja na timu nzima ya Konde Music pamoja na washikaji zake wa karibu kama kina Rayvanny au vipi, kwa sababu kwa jinsi ambavyo yeye alivyoona ni kwamba Konde anakuja na ngoma nyingine. So hiyo hapo inakwenda kwa jina la Sherehe ambayo inatarajiwa kutoka siku za hivi karibuni ndani ya siku mbili hizi. Kwa hiyo ni nyimbo ambayo inaonekana kabisa kwamba hiyo sio, haiwezi ikawa sherehe alafu ikawa ni wimbo wa break up, au haiwezi ikawa sherehe alafu ikawa ni wimbo wa inspiration. Yani hii sherehe maana yake ni wimbo wa bata kama nilivyosema hapo awali. Kwa hiyo kwa Watanzania mashabiki wa Harmonize, kama mlikuwa mmemissing ngoma fulani hivi za vibe, basi hii hapa ndo ngoma ya vibe ambayo inakuja hivi karibuni kutoka kwake Konde Boy. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.